Asili ambazo waga tunazipiga mara kwa mara. Kwa wiki tunaweza tukapiga mara mbili, na mwezi ukiwa unatoka tunapiga kwa ajili ya kushukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kwenye kazi hizi tunazozifanya. Hii ni mila na jadi ya Kisukuma. Hizi ngoma ni za Kisukuma na ni jadi ya Kisukuma pia.
Yangu naitwa Ndamo Jidaha Gogadi, nimetokea Chunya mkoa wa Mbeya. Tunafahamu matibabu ya hapa ya huyu dada. Natoka anaanza kazi yake, sisi tuko naye pamoja. Ila kwa kawaida tu huduma zake ni nzuri. Huduma zake ni za uwazi kabisa, ambazo sio labda za kubahatisha. Hana ramli za uchonganishi, ni mtu ambaye analenga tu kwenye huduma za matibabu ya kimwili, huduma mbalimbali za kiuchumi kwa ujumla ndo analenga zaidi. Kwa watu wanaotoa huduma za kuleta chonganishi, huduma ambazo tunaita huduma chonganishi, wao wangefungiwa tu leseni kabisa moja kwa moja, kwa sababu wanawatia doa wengine wanaotoa huduma za kiuwazi zaidi. Ila waige kwa huyu dada ambaye anatoa huduma za uwazi. Ni mdogo lakini huduma zake ziko wazi sana. Naona na serikali yenyewe inazidi kumwamini kwa sababu huduma zake toka aanze kazi hakuna mtu aliyepata madhara kwake. Ushauri wangu ni kwamba wao kwanza waje wapate huduma, majibu ndio watatoa wenyewe, kwa sababu kila kitu huwaga hakijifichi kizuri. Serikali inaiomba, serikali yetu ni sikivu, tunaiomba itusaidie huduma. Kwa mfano umeme. Umeme unatakiwa hapa uwepo, kwa sababu huyu dada ana zaidi ya mwaka mmoja tu saa hizi mpaka alipoanza kazi yake. Anapitia changamoto. Kwa mfano ikifika giza inakuwa ni shida kutoa huduma. Vile vile swala la maji, maji yanapatikana mbali sana na watu wanakuwa ni mgeni kwenye mazingira, ndio inaleta shida. Ina maana umeme ukisogea na watu watasogeza huduma zao kupata huduma ya upande wa chakula.